Wasalamu mtazamaji, karibu kwenye mfululizo wa vipindi vya Serikali Mtandao. Mimi naitwa Musa Enoch kutoka eGA Online TV, na hii leo tutakwenda kutazamia mfumo wa simu za mkononi, yani MGOV. MGOV ni dirisha moja la huduma za serikali kupitia simu za mkononi. Mtazamaji, mfumo huu umeunganishwa na watoa huduma wa simu za mkononi nchini Tanzania kupitia msimbo wa 15200 na nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Mfumo huu unatumika na aina zote za simu na nzuri zaidi, hauhitaji kuunganishwa na internet. MGOV ina moduli tatu ambazo ni moduli ya arafa serikalini, yani SMS, orodha ya namba za USSD na e-Wallet. Moduli ya arafa yani SMS inawezesha taasisi za umma kufikisha huduma zake kwa njia ya ujumbe mfupi wa maandishi yani push SMS. Vile vile, mwananchi anaweza kutuma na kuomba taarifa kutoka taasisi mbalimbali za umma yani pull SMS. Moduli nyingine ni ya orodha ya namba za USSD yani nyota 152 nyota 00 alama ya reli, ambayo ina menyu ya huduma za serikali kupitia simu za mkononi kama vile ajira, maji, umeme, kilimo, afya na kadhalika. Lakini pia MGOV inatoa huduma ya e-Wallet inayomwezesha mwananchi kulipia huduma mbalimbali za serikali kupitia wallet account ya mtandao wa simu anayotumia. Mtazamaji, Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Dodoma DUWASA ni moja kati ya taasisi za umma zinazotumia sehemu ya moduli za mfumo wa MGOV. Hivyo basi, twende pamoja tukatazame juu ya matumizi ya moduli hii, lakini pia tujue namna ambavyo imewarahisishia utendaji wao wa kazi wa kila siku katika pia utoaji wa huduma kutoka DUWASA hadi kukufikia wewe mwananchi, namna gani ambavyo MGOV imerahisisha upatikanaji wa huduma. Unaona pale ambapo unapata message, lakini pia unaweza ukareply message, ukatuma ujumbe na kadhalika. Hiyo ni pia ni moja kati ya sehemu ambazo tutakwenda kuona kutoka hapa hapa DUWASA. Kwa niaba ya wote, mimi naitwa Musa Enoch, fuatana nami kufahamu mengi zaidi.
Namba hiyo ya nyota 152 nyota 00 reli, kuna taasisi mbalimbali za umma zinatoa huduma zake kwa wananchi kupitia simu za mkononi. Kwa hiyo hiyo namba ni iko wazi kwa taasisi zote za umma kwa huduma zote ambazo zinaweza kufikishwa kwa njia ya simu ya mkononi. Kwa tukichukua mfano wa mamlaka za maji kama vile DUWASA, kuna watu wanataka ankara, wanataka wajue wanataka kulipa shilingi ngapi na kama wanadaiwa hela za nyuma. Wao sisi tumeshashirikiana na DUWASA na mamlaka nyingi za maji, wameshaingiza taarifa zao au wameshaunganisha mifumo yao na mfumo huu ambao uko katikati.
Tuna mfumo wa SMS tunachukua kutoka eGA, ambapo tunawatumia wateja instantly, wanapata pale pale. Yaani tofauti na zamani ambapo inabidi uandike tangazo upeleke kwenye radio, radio nao wapange muda wa kukutangazia, lakini tunapokuwa tunataka kutuma ya ujumbe wote kwa wananchi sasa hivi kwa kutumia mfumo wa SMS unakuwa ni pale pale na mwananchi anaupata pale pale, iwe ni weekend, iwe ni muda ambao ni sio wa kazi, lakini mwananchi anaweza akaupata akajua nini kinachoendelea. Hiyo imeturahisishia sana na imetuokolea cost pia, sababu wakati mwingine kama unavyoelewa, tulikuwa unaenda inabidi uende wakati mwingine ukatangaze kwenye gazeti, lakini kwa sasa hivi kila mwananchi wetu, kwa sababu wateja wetu wote tuna namba zao za simu. Kuna taasisi chache tu ambazo kwa kutokana na nature operations zake ndio inabidi tuwafikishie taarifa ambazo ni physical, lakini kimsingi wateja wetu wengi ni wa majumbani, ni wa kawaida asilimia 95. Kwa hiyo wote tuna namba zao, kwa hiyo tuna uwezo wa kuwatumia na wakapata information instantly, na tukawaambia nini ambacho ujumbe ambao tunataka kuwafikishia, inakuwa rahisi kuwafikishia. Kwa hiyo imeturahisishia sana, kwanza kwa maana ya kutoa information kwa muda mfupi kwa watu wengi zaidi, lakini pia gharama imekuwa ndogo tofauti na ambavyo tulikuwa tunafanya kipindi cha nyuma.
Kwa kutumia hii bulk SMS system, faida tunaipata ni kwamba kwanza ni uharaka wa utumaji wa SMS. Kwa kutumia system hii, SMS moja inaweza ikawafikia wateja wetu wote ambao ni zaidi ya 40,000 kwa haraka kuliko hapo awali ambapo tulikuwa tunatumia ujumbe wa karatasi.
Kwa mfano hii ya SMS bill tunachukua kutoka eGA, serikali mtandao.
Mteja anapopata SMS, hiyo SMS ina control number kwa ajili ya kulipia bili yake na Malipo yote yanafanyika kwa mtandao kama M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money au benki. Ana uwezo wa kulipa siku yoyote, muda wowote, hata saa 9 usiku, saa 8 akiwa nyumbani kwake anatumia mitandao ya simu, analipa bili yake.
Akishalipa anapata ujumbe toka kwa mfumo wa serikali, mfumo mkuu wa serikali, kwamba malipo yako yamepokelewa, afu baadaye anapata ujumbe mwingine ambao unatoka sasa DUWASA ukimuonyesha kwamba umelipa shilingi kadhaa na risiti yako namba ni hii, na sasa hivi deni lako ni kiasi fulani. Kwa hiyo hamna haja ya mteja kupata risiti. Risiti ni ule ujumbe wake. Ule ujumbe wake alioupata ni risiti tosha, na inaonyesha risiti namba na control number aliyotumia.
Kwa hiyo imetupunguzia gharama na imeturahisishia kazi. Mteja anaweza kupata bili wote siku moja, tofauti na zamani msoma mita akianza leo ni siku 7. Kwa hiyo mteja wa kwanza ataipata mapema, mwingine ataipata siku ya 7. Kwa hiyo ile imetupunguzia. Kwa hiyo zile siku 7 za msoma mita kwenda kusambaza bili, sasa hivi tumewarudisha kufanya kazi nyingine katika zile siku 7. Kwa hiyo inaongeza tija katika taasisi, imetupunguzia gharama na wateja pia imewapunguzia gharama ya kuchukua basi, kupanda daladala kwenda kulipa. Unakuja kulipa shilingi 5,000, unatumia shilingi 1,000 kuja mpaka ofisini kulipa cash, inakuwa sio effective kwa kweli.
Ikitokea mteja kwa muda wote anataka kujua ankara yake au alipata ankara yake ya mwezi husika, alafu kuna namna moja au nyingine akaifuta, au amelipa, au yuko sehemu yote, yuko mbali, anajua bili yangu mimi, au amebadilisha namba ya simu, simu yake ilipotea. Sasa si wakati tuna haja ya kubadilisha namba ya simu, anataka kujua ankara yake au anataka kujua deni lake kwa muda ule, anatakiwa kufanya yafuatayo. Ataingia, atabonyeza *152*00 reli, itatokea. Huu ni mfumo ambao unatumika na serikali. Baada hapo ataenda namba 6, atachagua maji. Maji. Akishachagua namba 6 maji, zitakuja mamlaka zote. Bahati nzuri mamlaka ya maji Dodoma ni namba 1. Kwa hiyo atachagua namba 1, ataipata Dodoma. Akishachagua namba 1, itakuja namba 1 tena ambayo itamtaka kama anauliza ankara yake au anataka kulipia. Hana, amepoteza control number, anataka kulipia, atabonyeza namba 1. Akishabonyeza namba 1 itamwambia sasa utakatwa kiasi cha shilingi 100 kwa ajili ya huduma hii, ataconfirm. Akishakubali ataingiza akaunti namba yake. Akishaingiza akaunti namba yake, sasa atajibiwa kwamba umeomba akaunti fulani na deni lako ni shilingi kadhaa na namba ya malipo hii hapa, itamtumia mteja. Mteja mwingine anaweza kama amelipa, wateja wengine wanakaa nyumba wako 4 5, anamwambia mwenzako bwana, kila mmoja anaenda kulipa. Akilipa anapata message yake. Mwingine naye anaweza taka kujua hivi hela tulizochangia zile mwenzetu amelipa, ataingia kwenye mfumo atajua ni kweli tulilipa. Kwa hiyo ina matumizi mengi, lakini mfumo huo mteja atalipia. Analipia kwa sababu gani? Kwa sababu tulishamtumia bili, tulishamtumia ankara yake. Kwa hiyo hizo anataka kujua kiasi cha pesa anachodaiwa kwa muda ule. Hiyo mfumo pia unaweza kumsaidia hata kama mteja hana uhakika kwamba malipo amefanya kwenye akaunti yake, bado anaweza baada ya kulipa akaingia kwenye mfumo akauliza, nilikuwa nadaiwa, mathalan mteja alikuwa anadaiwa shilingi 150,000, amelipa shilingi 100,000, maana yake anadaiwa shilingi 50,000. Anataka kuona kweli hiyo hela imeenda kwenye akaunti yake. Akiuliza mfumo baada ya kufanya malipo, mfumo utamrudishia kwamba okay, umelipa shilingi 100,000, sasa unadaiwa shilingi 50,000. Kwa hiyo unasaidia vitu vingi sana na unasaidia kupunguza malalamiko ya wateja.
Zamani sisi tulikuwa tunakutuma bili tunatumia msoma mita kuzunguka kila nyumba, anapiga hodi, anasambaza bili manually. Sasa ile ilikuwa ni cost kubwa kwetu, kwa sababu unabidi umpe pikipiki na yeye mwenyewe umlipe, atumie siku 5 6 kusambaza bili.
Lakini sasa anapata wateja wote wa Dodoma au wateja wetu wote wanapata ankara kwa muda mfupi sana. Hata dakika moja haiwezi kufika, wateja wote wanakuwa wamepata ankara. Kwa hiyo makusanyo yanakuwa makubwa. Na pia tunawakumbusha wateja kama imefika muda wa kuondoa huduma kwa mteja kwa sababu ya kushindwa kulipa, kabla ya kufanya hivyo tunamtaarifu mteja kwamba tuko kwenye zoezi la ukataji, deni lako unalodaiwa ni kiasi hiki kwa sasa, kwa hiyo tunakuomba ulipe. Kwa hiyo imeongeza ufanisi kwa mamlaka.
Ukusanyaji umeimprove kwa sababu sasa hivi mteja hana cha kusema bwana Jumamosi nyie mmefunga. Hapana, ana uwezo wa kulipa siku yote. Kwa hiyo sisi tunawakumbusha hata siku ya Jumamosi lipeni. Sio lazima msubiri Jumatatu au msubiri siku ya kazi. Jumamosi, Jumapili, huko baa unapiga kinywaji chako, umepata message, baada ya kuagiza bia mbili unaagiza moja, nyingine unalipia pale pale, inaingia katika mfumo Mambo yanakwenda vizuri.
Mtazamaji, tumejionea faida lukuki za matumizi ya mfumo wa MGOV, lakini moja kubwa ambayo nimeligundua hata mimi pia ni kwamba sasa hivi hauhitajiki wewe kutoka sehemu ulipo na kufika DUWASA kwa ajili ya kufanya malipo ama kulipia bili yako ya maji katika mwezi husika. Wewe ulipo popote pale unapata ankara yako kupitia simu yako ya mkononi. Na uzuri zaidi pia, haijalishi ni aina gani ya simu ambayo unatumia, aina yoyote ile ya simu, unafikiwa na message yako, lakini pia unaweza ukalipia kupitia simu yako ya mkononi. Hivyo ndivyo namna ambavyo serikali imerahisisha utendaji wake wa kazi kwa kukuhudumia ewe mwananchi kidigitali tu. MGOV kwa kweli ina faida lukuki mno. Kwa maelezo zaidi ya namna ambavyo MGOV inatumika, lakini pia mifumo mingineyo, tembelea tovuti yetu kwa anwani ya www.ega.go.tz. Lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa kwa kubonyeza neno jekundu hapo lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, ili uwe wa kwanza kupata mfululizo wa vipindi vyetu vyote. Lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la TZ e-Government. Na hadi kufikia hapa sina tena la ziada, ni kushukuru sana kwa kufuatana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki na hadi sasa ni tamati ya kipindi hiki. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi naitwa Musa Enoch na hii ni eGA Online TV.